E bana Mpemba, habari ya kwako?
Aisee, salama kaka.
Ndio, ndio.
Naam.
Za huko utokako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu aisee, nitokako salama kabisa.
Sawa sawa.
Naam, naam, naam.
Ya, kwa majina yako halisi kabisa, maana Mpemba naona ni jina la usanii, lakini majina yako halisi wewe unaitwa nani?
Okay. Kwa majina mimi naitwa Tariki Salum, lakini Mpemba Wise ni jina la usanii na ni jina pia ambalo nilipatiwa na mashabiki zangu. Yeah.
Ya, hii Mpemba Wise baada ya kukupatia inamaanisha wewe ni Mpemba?
Ya, mimi ni asili yangu ni Mpemba, lakini pia hilo jina lilitokana na nilivyokuja maeneo haya, yani amini Usukumani. Kwa hiyo nilikuwa na lafuzi tofauti na wao wenyewe wenyeji wangu Wasukuma ama mashabiki zangu. Kwa hiyo ikawa imepelekea kwamba kunipa jina moja kwa moja la kabila ni kwamba huyu ni Mpemba. Kwa hiyo nikaona kwa sababu jina hili limekuwa linaenda mjini sana, ni maarufu, wamelipenda wenyewe, ikabidi nilitumie. Lakini pia baada ya kukaa na kupata uzoefu zaidi na kufahamu lugha, nikawa nimepata kitu kimoja ama jina moja wanasema linaitwa Wise, yani Wise. Wise kwa Kisukuma, yani kwa Kiswahili maana yake ni wetu. Kwa hiyo kwa sababu wao walikuwa wameshanipa hilo jina, nikaamua kutafuta kitu ambacho kitaendelea kuwashawishi wao kuendelea kufanyaje, kuwa na mvuto na mimi au kuendelea kunitamka kinywani kwao bila kuwa na mashaka yoyote. Nikawa nimetumia hilo Wise, yani wetu. Kwa hiyo ukikamilisha hilo jina linakuwa ni Mpemba Wise, yani ni Mpemba wetu. Unaona jinsi linakuwa linaendana. Kwa hiyo nilifanya kwa ubunifu, kwa kubuni kitu kama hiko, lakini asilia ya jina lilitokana na mashabiki zangu wenyewe, kutokana na vile lafuzi yangu nasema tofauti na wao. Yeah.
Ya, tunaona kuna wasanii wengi Tanzania hii
Naam.
wamekuwa maarufu, lakini walianzia chini, hatimaye wamekuwa maarufu, watu wakubwa. Tunamuona Diamond Platnumz, tunaona wakina Alikiba wale walianza chini na baadaye wakawa watu wakubwa, hatimaye sasa hivi wanamiliki media zao.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Sasa wewe kama Mpemba,
Naam. Naam.
unavyoona hivyo wasanii walioanza chini na baadaye wanainuka na kuanza kumiliki media zao, zile yale yalikuwa ni mawazo yao kwamba siku moja walikuwa wanatamani wawe na media.
Naam.
Sasa wewe kama wewe tunaona ni msanii, ndio kuna nyimbo yako moja hapa ikipigwa watu wanasimka sana.
Naam.
Sasa una malengo gani baada ya kutoka katika hii hatua ulionayo?
Malengo ni makubwa, malengo ni makubwa, wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Malengo ni makubwa, lakini pia nashukuru kwa hii kazi kwamba wanaipenda mashabiki zangu wengi, kwa sababu nimewasilisha hisia za kweli kabisa, na nyimbo ina ukweli kuhusu maisha yangu asilimia 95 naweza kusema hivyo. Na naamini kwamba unajua msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo naamini kwamba wameipenda kwa sababu kuna vitu vinawagusa na wao. Kwamba nimewawakilisha hisia zao, kwa hivyo napelekea na wao kupata hisia kama mimi nilivyokuwa nazipata. Na ndo maana naamini nyimbo hii ya Mama imeweza kuwa besti sana kwa mashabiki zangu, na naamini itakuwa besti kwa dunia nzima pia kwa ujumla, kwa mashabiki wa mziki mzuri kabisa.
Ya, unatamani sasa baada ya kutoka hii hatua unatamani ufikie uwe na level gani labda, au unataka tu kuendelea na hatua hii hii tu ulionayo, au unatamani nini baada ya kutoka katika hii hatua, kitu gani ukifanye zaidi? Tunaona wasanii wengi wamefanya makubwa katika nchi hii. Tunaona kwa mfano sasa hivi ni wakati wa uchaguzi, na baadhi ya wasanii wameingia kwenye kutia nia kugombea ubunge, wengine udiwani.
Naam. Naam.
Ni watu mbalimbali tumeona wakiingia katika hivyo vyanzo.
Naam.
Wewe sasa, wewe kama Mpemba, matamanio yako ni yapi?
Okay, sawa.
Asante, swali zuri sana. Matamanio yangu mimi siku moja sio tu kuwa maarufu na mtu mkubwa kwenye dunia. Matamanio yangu mimi siku moja nije kuwa kwenye level fulani ambayo naweza nikasaidia watu waliokuwa nyuma yangu. Nikimaanisha kuanzia wasanii, familia yangu kiujumla na watu mbalimbali wenye uhitaji. Kwa sababu usanii ama umaarufu hivyo vitu vinakuja vyenyewe automatic, lakini nadhani je, usanii wangu nitautumiaje kwa ajili ya kunufaisha jamii au watu wa nyuma yangu, ndio kitu nachotamani kwenye maisha yangu. Yaani natamani siku moja kwamba mashabiki zangu au familia yangu au watu wangu ambao wananitizama mimi waweze kunufaika kutokana na mimi kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia. Naam.
Sawa sawa. Kuna naona katika nyimbo zako nyingi kuna neno ambalo umekuwa ukilitumia sana.
Naam.
Unaona? Kuna neno ambalo umekuwa ukilitumia sana. Hakuna nyimbo inapita pasipo kulitaja hilo neno.
Naam, naam.
Ya msikilizaji au mtazamaji pale anataka sasa afahamu kuwa hilo neno lina maana gani.
Okay.
Tumezisahau ghetto.
Ya, swali zuri pia. Unajua ili neno kidogo limekuja, kuna watu wamelipokea na mapokeo tofauti, kwa sababu wanasema tofauti ni mtazamo. Naweza kuwa Mpemba yule yule, lakini tofauti ni mtazamo. Kuna mwingine ataniona mweupe, mwingine ataniona mweusi. Tumezisahau ghetto maana yake kwa tulivyokuwa tunamaanisha. Cha kwanza tumezisahau ghetto, naweza nikisema ni logo au ni jina ambalo tumetumia kama kikundi cha mimi na msanii mwenzangu Benzino. Yani kwamba hata usipotamka Mpemba Wise au usipomwita Benzino, ina maana ukitamka tumezisahau ghetto, naamini umetuwakilisha sisi. Lakini pia maana yake kuu halisia, idea imetoka mbali sana, lakini maana yake ya ile neno ni tunamaanisha, unajua kwenye maisha unapokuwa umeamka asubuhi na kuja sehemu ya utafutaji, unapokutana na wenzio, unatakiwa unajitahidi kwamba zile stress ulizotoka nazo nyumbani ujaribu kuziacha nyumbani. Yani kama umetoka wife hujamwachia pesa ya kula, kuna matatizo jana ulipigwa mzungu wanne na vitu kama hivyo, ina maana kwamba tunamaanisha uvisahau nyumbani, usije navyo kwenye sehemu ya utafutaji au kwenye jamii ambayo tupo watu wengi. Unaweza ukaja na stress zako kwamba jana haukufanikiwa kupata game ndani, ukawa unavuka barabara na zile stress, kitakachotokea unafahamu mzee. Kwa hiyo tulikuwa tunamaanisha stress za maisha, changamoto za maisha, shida ndogo ndogo ama ziwe kubwa, zisahau ghetto. Unavokuja kwenye jamii ya watu wengi, ishi kwenye mfumo mzee. Na ndo maana ya neno tumezisahau ghetto, na maana stress za maisha na shida ndogo ndogo zote tumezisahau ghetto. Yeah.
Yeah.